Karibu sana mwanafamilia, niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kusihi tu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia hai kabisa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo tutakuwa nikuwekea hapa kila itwapo leo hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. E bwana, jambo kubwa sana ambalo limeweza kuzua gumzo huko kwenye mitandao ya kijamii ni juu ya kile ambacho Bibi Zuhura ameweza kufunguka mazito ambayo yanamsibu yanaendelea kwenye ndoa yake. Tunafahamu Zuchu bwana hivi sasa ni mke wa mtu, ambapo ni mke wa Diamond Platnumz. Tunafahamu kama Diamond Platnumz pamoja na Bibi Zuhura, wawili hawa ni mke na mume rasmi kabisa. Japokuwa mara ya kwanza ilikuwa haipo public sana, ilikuwa kama siri, lakini mwisho wa siku tuliweza kufahamu kwa sababu picha kadhaa pamoja na video zilizo kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii zikamwonyesha Diamond Platnumz akimwoa Bibi Zuhura na kuwa mke wake halali kabisa. Kwa hivi sasa wawili hawa ni mke na mume halali kabisa, wanafahamika kiserikali pamoja na kidini pia. Na ninapokuambia hivi bwana, Bibi Zuhura ni mjamzito na mimba ya Diamond Platnumz, na siku za hivi karibuni inasemekana kuwa anategemea kujifungua, anategemea kupata mtoto. Sasa licha ya kwamba Zuchu ameweza kuolewa na Diamond Platnumz na ilikuwa moja ya ndoto yake kubwa sana, alikuwa anapambania sana yale mahusiano, licha kwamba alikuwa anapigwa vita, walikuwa wanamwambia ni king'ang'anizi, hapendwi, lakini aliendelea kupambana kwa mimi ipo siku atapendwa na nini, vitu kama hivyo, lakini matokeo yake yamekuwa kinyume kabisa. Ameweza kufunguka yaliyo mengi ambayo anapitia kwenye ndoa yake hivi sasa, sivyo vile ambavyo alikuwa anategemea. Alikuwa anaamini kwamba akiolewa na Diamond Platnumz watapendana, wataishi vizuri kwa amani, kwa sababu atakuwa ni mume wake halali, lakini mambo amekuwa vice versa kabisa. Naona yale ambayo walikuwa wanamwambia pengine hapendi na nini, anayaona hivi sasa kwenye ndoa yake, kwa sababu anapitia yaliyo magumu sana. Zuchu ameweza kusema kwamba haamini kwa kile ambacho anatendewa kila siku na Diamond Platnumz. Amekuwa ni mtu wa kumchiti hadharani, wa kumletea dharau, wa kumtukana. Inafika hatua mpaka anamgombeza na mpiga, kitu ambacho Zuchu ameweza kusema kwamba anateseka sana, anaumia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hakuwahi kutegemea kuishi maisha ya aina ile, kwa sababu yeye ana maisha mazuri, anampenda sana mume wake, lakini anayoyapitia yale yanamuumiza kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu alikuwa ana imani kwamba nikiweza kuolewa na Diamond Platnumz, licha kwamba ananikataa au ndugu zake wananikataa, basi nitaweza kuaminisha na kujionyesha kama mimi ni mtu bora sana, lakini mambo yamekuwa vice versa. Hata akifanya wema upi anaonekana ni mtu ambaye hafai, takataka, ni uchafu hivi. Lakini mbaya zaidi, hata Mama Dangote mwenyewe ni mtu ambaye anashadadia yale ambayo Diamond Platnumz anamfanyia bibie Zuhura, kitu ambacho Zuchu kinazidi kumuumiza zaidi, kwa sababu alikuwa anategemea pengine mwanamke mwenzie huyu mama yake mkwe Mama Dangote pengine atamtetea kidogo, ataweza kukaa na kijana wake na kumwambia, bwana, naomba huyu mwanamke, naomba uishi naye vizuri, mambo unayofanya sio mazuri, dunia sasa hivi imefika mbali, dunia sasa hivi ina mambo mengi, utakuja kuharibikiwa, vitu kama hivyo. Lakini Mama Dangote amekuwa ni mtu wa kwanza kabisa wa kushadadia, mtu wa kwanza kabisa wa kumsupport mwanae aweze kumfanyia vitendo vya aina hiyo bibie Zuhura, ingali ni mjamzito, jambo ambalo linaumiza kiasi kikubwa sana, kwa sababu anafanyiwa haya yote akiwa ni mjamzito, ana mimba, jambo ambalo ni sio la kibinadamu kabisa. Basi angeweza kusubiri amfanyie hivyo vitu, basi akishakuwa na watoto au na nini, asingekuwa na mtoto, asingekuwa mjamzito, angekuwa anamfanyia hivyo vitu. Lakini this time around, this time huu sio wakati mzuri wa kuweza kumfanyia vitu kama vile. Bwana Zuchu anapitia yaliyo mazito sana, anasema anajuta sana kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, hakuweza kutegemea kama anaweza kuyapitia yale mazito ambayo anapitia hivi sasa. Bwana, mambo ndivyo alivyo. Ukisikia ndoa ndoano, basi jua ndoa ina mapito mengi sana ambayo inabidi uyavumilie. Kama una moyo mwepesi, hauna moyo wa subira, basi lazima tu utakuwa unaachika kila siku. Kwa hiyo ndoa ina mapito mengi kama ambavyo tunaona bibie Zuhura anakumbana nayo yale ambayo hakuweza kutegemea kabisa kwenye maisha yake. Japokuwa mara ya kwanza kuna watu walimwambia kwamba utakuja kujutia na nini, baadaye watu mwenyewe alikuwa anamwambia kwamba baadaye utakuja kwangu na kuniambia mama sijui nani na nini, mimi huko nitakuwa siko. Ndicho ambacho kinamkuta bibie Zuhura hivi sasa. Bwana anapitia yaliyo magumu sana, japokuwa mara ya kwanza alimwambia kwamba apendwi, akaonekana king'ang'aniza, kang'ang'ania, akaolewa. Lakini mambo yamekuwa vice versa kabisa, anapitia yaliyo magumu sana. Ameweza kusema anajuta sana kuweza kuolewa na Diamond Platnumz. Bwana, mambo ndivyo alivyo. Una maoni gani juu ya hilo? Unamshauri nini bibie Zuhura? Lakini pia Diamond Platnumz, Mama Dangote, unawashauri nini hawa watu kwenye mahusiano yao, ili basi mahusiano yao yaweze kufanyaje kuendelea, maisha mengine yafanyeje, yasonge mbele? Unawashauri nini? Uwanja wa comment hapo, make sure drop comment yako chini ya video hii ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikukumbushe tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa na hujasubscribe, chini ya video hiyo upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo tutakuwa nikuwekea hapa kila itwapo leo hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Bwana, mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakie wakati mwema na tukutane next time, na kwaheri, bye bye.